Hujambo na karibu mpenzi wa lugha ashirafu ya Kiswahili katika Taswira ya Isimu Extra. Mimi ni Delvis Olinga, nahodha wako, na leo hii nataka tuangazie baadhi ya mambo ambayo sisi wapenzi wa Kiswahili tunafanya, na hakika tukiangalia kweli jamani, inakuwa tunakosea Kiswahili. Kuna baadhi ya maneno ambayo tunayatamka mitaani, vijijini na sehemu nyingi tu tunapotangamana na wapendwa na ndugu zetu na marafiki, ila inafaa tujiulize, hakika kwa kweli maneno haya tunapoyazungumza tunayasema kulingana na vile inavyostahili ama jinsi inavyofaa kutamkwa. Kwa mfano, chukulia neno hakuna. Utampata mtu anasema hakuna, ameondoa herufi ha. Kwa njia nyingine anajaribu kuharibu lugha ya Kiswahili. Utapata mtu anasema aezi. Jamani, aezi. Hata ukiangalia katika kamusi hakuna neno aezi. Mtu ametoa herufi ha na anafanya neno linatamkwa aezi. Kwa hivyo, je, tunafanyia haki Kiswahili? Kuna mtindo huu ambao umekuja wa mazungumzo. Napata vijana wanasema adi, adi, adi. Umeondoa herufi ha. Kwa hivyo badala ya kusema hadi, unapata mtu anasema adi. Jamani, hata baadaye kuna watu wanapenda sana kusema baadaye, nitakuona baadaye. Baadaye yupi? Baadaye nani? Mbona tunaharibu Kiswahili? Mtu ametoa herufi ye, amebadilisha imekuwa ni e. Kwa hivyo inatupasa tuseme baadaye badala ya baadaye. Alafu utapata wengine pia nao wanapenda kusema sikiza. Jamani wapenzi wa Kiswahili, sikiza si neno la Kiswahili, si neno sahihi. Yatupasa tuseme sikiliza. Kwa hivyo haya maneno, hizi herufi tunazoziondoa tunazipeleka wapi? Na kwa hakika ukweli kiundani kabisa tunafanyia Kiswahili haki? Mpenzi unayetazama video hii, wewe uniambie kama unafanyia Kiswahili haki. Kwa hivyo tujaribu kurekebisha tu, tuangalie baadhi ya maneno haya tunavyoyazungumza, tusije tukaondoa zile herufi muhimu na kuharibu maana ama kuboronga hayo maneno kwa njia ambayo si ya kifasaha. Leo nitakomea hapo, lakini na kuacha na chemsha bongo. Hivi karama na karamu tofauti iwapi? Yaani kwa njia nyingine nikisema karama ninamaanisha nini? Na vile vile pia nikisema karamu, hiyo pia namaanisha nini?